Yes, it is another time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kiburudani kutoka kwenye entertainment. Tunazo story kadha kadha ambazo tumeziandaa siku hii ya leo. Naomba nikwambie kitu kimoja tu, hakikisha unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu kwa ajili ya kupata update na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunazisogeza kwako kila siku. Bana, story ambayo ipo hivi sasa ni kuhusiana na Marioo. Marioo kupitia wimbo wake wa Nairobi umeweza kuingia kwenye tuzo ama kuwania tuzo za Grammy Music Awards. Na nyimbo hii imeingia kwenye category ya Best African Music Performance, au sio bana? Yes, hii ni heshima na hii imekuwa ni mwendelezo wa nyimbo zingine ikiwemo ya Marioo, lakini pia siku kadhaa, siku mbili zilizopita AY pamoja na Fid Q nao pia waliweza kuingia huko. Lakini pia Zuchu naye alikuwa ameingia huko. Kwa hivyo sasa hivi kuna wasanii kadha wa kadha ambao Grammy Awards wanaweza kuwatambua na kuwaingiza kwenye hizo kategori mbalimbali. Marioo kupitia ukurasa wake amewashukuru na kusema special thanks to Recording Academy for the honor and recognition of Nairobi. My brother BNSO, kazi tumeifanya. Thanks to everyone who has supported Bad Nation TZ. Yes, hiyo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini mashabiki wengi wamefurahia sana. Huyu anasema mkwe sawa, anasema kutoka ro, anasema ila Nairobi iliimbwa ikaimbika on top, ina uhalali wa kukaa hapo. Anasema Grammy msimu huu kama TZ tu. Huyu ni shabiki anasema, narudia tena, Grammy consideration ni kusubmit application tu, haina tija yoyote. Mwaka jana Diamond alisubmit wimbo wake wa Komasava na kuposti kila kona for your Grammy consideration. At the end of the day hakuwa hata shortlisted. Mnaipa hizi habari ukubwa usiostahili. Hii ni sawa na mtu kusubmit application ya kazi na kuanza kutangaza kapata kazi wakati hata interview bado hajaitwa. Mnawapa wananchi na wasanii matumaini hewa. Yes, huyo ni shabiki ambaye ameamua kufunguka hapo. Yeye anachodai ni kwamba yes, hizi ni hatua za awali tu, kwa hiyo hawapaswi kusema chochote, wasubiri mpaka hapo tuzo zitapokuja nchini. Yes, lakini kuingia tu huko na kutajwa ni jambo la heshima pia, ni mafanikio. Unajua sio lazima uchukue hiyo tuzo yenyewe, lakini kuingia hapo ni moja ya mafanikio makubwa sana. Huyu anasema tetemeko la Bongo Flava unastahili sana. Okay, sawa. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa anatoa maoni namna ambavyo anaona yeye, au sio bana? Kwa hivyo huo ni uhuru wa maoni, kila mmoja atasema anachotaka, lakini wewe pia ambaye unanisikiliza hivi sasa, weka comment yako hapo chini ya video, alafu niambie unaonaje. Je, msimu huu tuzo za Grammy zitakuwa za kutosha hapa nyumbani Tanzania? Almost wasanii watano mpaka hivi sasa tayari wameshatajwa kwenye tuzo hizo. Bwana, nikwambie kitu kimoja tu. Ili kusudi uendelee kupata hizi update, basi hakikisha unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ili kusudi tuweze kwenda sawa na uweze kufahamu mengi zaidi ambayo tunakuwa tunayaleta kwako kila siku iendayo kwa Mungu. Asante, uwe na wakati mwema.